Neno la mwisho katika mazungumzo ya Hemedi ambaye amesema kwa sasa siito Morocco, anasema hawaogopi Morocco bali wanaiheshimu. Ni jambo zuri katika soka na ni lugha nzuri ambayo pengine kwa watu wengi imekuwa ikitumika kwa sisi ambao tunauzungumza mpira, lakini mtu akisikia lolote linawezekana basi ni kuelekea mchezo huo, kwa sababu tukiangalia kwenye rank lakini pia tukaangalia kwenye ubora wa muda wote, bado tuamini na tukubali kwamba Morocco bado yupo juu yetu. Tunamzungumzia Morocco huyu huyu ambaye kuna baadhi ya nyota humo humo walikuwepo wakati Morocco anacheza nusu finali ya kombe la dunia, lakini pia jina ni hilo hilo
Ya, wamecheza fainali kadhaa za mashindano ya klabu bingwa, lakini pia
na kwenye renki ya FIFA pasina shaka ndo taifa namba 1 Afrika.
yes, ya
Kwa hiyo na namba 13 duniani. Kwa hiyo yes, kwa hiyo japo ni wachezaji wa ndani, lakini tuendelee kuamini kwa sababu hata hawa hawa wa ndani ndio wale ambao wanajumuika pia na wale ambao wanatokea ligi za nje.
duniani sio mbaya. Lakini kuna namna yani
Tuzungumzie hilo kwanza, Aziz.
sema unajua kuelekea kwenye mechi ya Morocco ya Taifa Stars dhidi ya Morocco, kuna kauli pekee ya Lionel Messi au anapenda kuisema kwamba unaweza ukawa una timu nzuri lakini usipate matokeo. Sasa inawezekana Morocco wana timu nzuri kwa macho ya kila mtu anapoitazama, lakini pia na mengi ambayo anafanya, lakini kwenye issue ya matokeo akawa vitu viwili tofauti. Unapoizungumzia quality players ya Morocco, kuanzia wachezaji wa ndani lakini pia na wachezaji wa nje. Kwenye uhalisia Braus, angalia ligi ya Morocco, taja zile timu nne kubwa sana. Utataja Wydad Casablanca, utataja Raja Casablanca, na RS Berkane, lakini pia Farabati, yani hizo ndio timu ambazo tumezitaja.
Taja Farabati,
Ukija kwa Tanzania utataja Simba, Yanga, Azam. Nafikiri kwenye issue ya timu ya nne huwa ni in na out. Kuna muda walishai kuwa biashara hapo hapo na KMC Namungo, lakini pia na Geita Gold nafikiri hivyo.
KMC, Namungo. Yes.
Kwa inawezekana Tanzania sisi tuna timu nne ambazo tayari zimeshajitengenezea standard kwenye vilabu.
Hapo ni kwenye vilabu sasa.
Yes, ndio na kwanza kutajia kwenye vilabu. Ukija kwenye issue ya nje ya kwamba wachezaji ambao wanatokea nje, ukitaja Morocco tunaona jina la fullback wa kulia Ashraf Hakimi ambaye linataja kuwepo kwenye majina ya kuchukua tuzo ya Ballon d'Or, sio mbaya. Lakini pia mwangalie Ibrahim Diaz ambaye anacheza pale Madrid, Hakim Ziyech mara kadhaa nafikiri msimu uliopita alikuwa anacheza ligi ya Uturuki, alikuwa Uturuki Galatasaray, then akaenda Qatar.
Alikuwa Katari huko. Alitoka Uturuki Galatasaray akaenda Qatar.
Yes, hao ni wachezaji wachache ambao tumewataja. Ukija kwa Tanzania ni jina la Mbwana Ali Samatta ambao sasa hivi inataja kuwa miongoni mwa washambuliaji ambao anacheza ligi ya Ufaransa, Simon Happygod Msuva, Novatus Dismas na wachezaji wengine. Nimeanzia mbali nitaje hivi ili msikilizaji aelewe kwamba kuna namna ambavyo unapoelezea Morocco kwamba ni taifa namba 1 kwa ubora Afrika, lakini pia ni taifa namba 13 duniani kwa ubora mpira miguu. Mtu haheshimu kile ambacho anachokisema. Sasa kama haheshimu kile anachokisema, maana nimekuambia mwanzo Lionel Messi alishawahi kusema kwamba timu nzuri haigarantii kama inaweza kupata matokeo. Kwa hiyo inawezekana Morocco ni timu nzuri, lakini sisi Taifa Stars ambayo tupo daraja la kati, yani tumeelea kwenye maji, tunaweza tukaenda kumchallenge tukapata matokeo.
Maana yake Morocco ni bora na kwenye rank, lakini pia kwenye ubora pia ni bora zaidi ya Tanzania. Lakini msikilizaji, ambacho unatakiwa kujua ni kwamba Taifa Stars, kwa maana timu ya taifa Tanzania, inaweza ikaja kuwa bora ndani ya dakika 90 ambazo zitapigwa siku ya Ijumaa.
Lakini mimi naweza kusema ukweli, yani kuna namna ukijaribu kufanya research ama ukamuuliza kocha wa Morocco lakini pia na wachezaji kuelekea kwenye mechi ya Taifa Stars, kuna kitu ambacho wanaweza kawa wanakionesha, yani tofauti na kile ambacho wachambuzi wengi. Leo kuna clip moja nilikuwa naitazama mtandaoni kutoka kwa ndugu zetu wa Kenya. Unajua wa Kenya ni kama ni wapinzani wakubwa sana, yani ukisema upinzani wa Simba na Yanga ni kama umerejelea kwa hiyo upinzani wa timu ya taifa kati ya Kenya na Tanzania. Wanasema Tanzania yani ni kama tunaenda kushuhudia moto mbele ya Morocco, kwa sababu wao ni kama walipata ushindi mbele ya Morocco lakini walikuwa hawajiamini. Kwa nini anasema hivyo Bravis? Inawezekana sisi Tanzania Tunajipa credit ndogo sana kwenda kupata ushindi kwenye mechi ya Morocco, lakini kwenye uhalisia wa mpira wa miguu ukimuuliza kocha wa Morocco, management yote ya timu ya taifa ya Morocco na wachezaji wanakuambia ni miongoni mwa mechi kali ambayo inaenda kuamua hatima aidha ya nani anaenda kuwa bingwa kati ya Morocco. Mimi na uhakika ende kama Morocco atapata ushindi mbele ya Taifa Stars ama Taifa Stars akapata ushindi mbele ya Morocco, kuna timu moja inaenda kucheza finali ya mashindano ya CHAN pale Kasarani, na ni pale Kasarani Kenya, na Wakenya kwa namna ambavyo watarespect kila kitakachofanyika. Kama Tanzania tutapata ushindi, nafikiri Wakenya wengi watapiga sauti kwamba Tanzania miongoni mwa taifa ambayo imepiga hatua ya mpira wa miguu sasa hivi kwenye bara la Afrika Mashariki.
Kantara, tunaweza tukasema kwamba kitu pekee ama vitu vichache pekee ambavyo vinaweza vikifanya Taifa Stars kuonekana bora, na sio tu bora kwenye kuonyesha kwamba amecheza vizuri, bali kuwa bora katika dakika 90 na kuibuka na alama tatu muhimu ambazo ndio kitu ambacho kinahitajika. Miongoni mwa hivyo vitu, pengine kwa huu muda ambao upo, Morocco anaweza akafanya nini kwa maana ya kocha, sio timu ya taifa, Hemedi Suleiman Morocco?
Swala la kwanza cha kufanya ni yeye ni kuendelea kuwatoa hamasa, kuwapa hamasa wachezaji wake. Kwa nini anasema kutoa hamasa? Kwa sababu Jose Mourinho pamoja na Pep Guardiola, nianze na Pep Guardiola. Yeye alisema kwamba kipindi nafikiri msimu wa kwanza ana kikosi cha Manchester City. Yeye aliulizwa kwamba kitu gani ambacho wachezaji wako unawaambia kuelekea katika mechi ngumu. Yeye anawaambia, mimi nawaambia tunashinda hii mechi kwa sababu sina kitu kingine cha kupoteza. Kwa hiyo hata yeye Morocco hana kitu kikubwa cha kuambia kwa sababu ni wale ni wachezaji wakubwa ambao wote wameshacheza mchezo migumu kama hii ambao inahitaji attention kubwa, inahitaji makosa mengi. Na ukirejea katika tumekutana kwa sasa hivi katika tumekutana mara 6. Morocco kashinda mchezo mitano, sisi tumeshinda mchezo moja. Ukiangalia toka mwaka huu ilikuwa tarehe 26 Machi kufuzu AFCON. Morocco aliibuka na ushindi wa goli 2-0. Mwaka jana ilikuwa mwezi wa kwanza 2024, Morocco pale pale katika dimba la Benjamin Mkapa alitufunga goli 3-0. Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo ilikuwa na ngumu, angalia magoli ya kina Kuani pamoja na Nesri, ile faulu ambayo alipigiwa golikipa ambaye kama jina lake nimelisahau kidogo, nitakuja kulizungumzia baadaye. Lakini kitu ambacho sasa nakiangalia kwa sasa hivi kwa timu ya taifa ya Tanzania, kitu ambacho kimeboresheka ni zile safu ambazo tunazungumza siku zote, zikiwa na maelewano kwa muda mrefu, lazima utatengeneza kikosi ambacho kina ushindani. Angalia safu ambayo sisi tumekuwa na watu imara sana, ni safu ya ulinzi ambapo tumekuwa ni watu wazito sana kwenye safu ya ulinzi, lakini kuanzia kushuka kwa namba 6 kwenda mbele tuna magepu makubwa sana, yani tumekuwa weupe. Akitoka Clement Francis Mzize, je, naye atakuja kuchukua nafasi yake ambaye ana kiwango kama cha Clement Mzize? Je, akitoka Selemani Idi Nado, naye ana kiwango kama cha Selemani Idi Nado? Akitoka Abdul Sopu, naye ana kiwango kama cha Sopu. Akitoka Faisal kwa nambari 10, naye ambaye ana kiwango kama Faisal au karibu na Faisal.
Kwa hayo yote ambayo umeyabainisha Kantala, ndani ya hizi siku chache zilizobaki, yanaweza yakafanyika na yakatimia.
Kufanyika ni kutobalika kikosi cha ushindi, lakini ambayo nimezungumza kuwa na wachezaji wachache ambao wana ubora kuliko wachezaji ambao tunahitaji. Angalia Morocco, ukimtoa mchezaji fulani anaingia mchezaji ambaye ubora unakaribiana na mchezaji aliyetoka, lakini sisi mtoe Kagoma, utaona gap lipo kwa namba 6. Angalia mechi ambayo ilikosekana kwa Yusuf Kagoma, angalia gap ambayo ilionekana, angalia mechi ambazo anakosekana kama kina Fei au kina Mudathir. Angalia mechi iliyopita dhidi ya Central Africa, Mudathir hakuwepo katika eneo la kiungo. Angalia namna ambavyo tulihasa kutafuta matokeo. Angalia akina Idi Nado kwenye eneo la ushambuliaji wa kuingia, walianza wachezaji wengine. Angalia tulivyo haswa kutafuta matokeo. Lakini ukija kwenye eneo la ulinzi unamkuta kama Abdulrazak Hamza na Jobu pamoja na Baka, viwango vinashabihiana kulingana na kile ambacho wanakionyesha. Wilson Nangu kiwango kinashabihiana na kina Baka. Aishi Manula na Yakubu Selemani Viwango ni vile vile, lakini kutoka namba 6 kwenda mbele ndio shida yetu inaanzia pale. Wao tumekuwa wepesi kama pamba eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kwa Hemed Morocco hana budi kuwaambia wachezaji wake sisi ni washindi. Tupo nyumbani, tuna home advantage, tuna mashabiki, kuna kila kitu, kuna media ambazo zipo kwa ajili ya kutusupport sisi, tunapigia kelele kila siku. Kwa hiyo ni maneno kama hayo.
Hatuna budi kusema kwamba kilichobaki ni dua, lakini pia na kufanya hamasa kwa wale ambao wataweza kadri ya uwezo ili timu ya taifa iweze kufanya vizuri.